Nipo mkoani Kigoma. Ziara yangu ilikuwa nianzie mkoani Mbeya, na lengo la ziara yangu ilikuwa ni moja tu, kumtafuta ni yupi hajafanikiwa ili tuone changamoto iko wapi. Hapa nikitizama mbele yangu naona bwawa Katosho. Bwawa hili lina historia ndefu sana. Kabla sijazaliwa, nimezaliwa na leo na umri fulani, bado bwawa hili lipo. Sikuja kulizungumzia bwawa hili, ila nimekuja kupata taswira nzuri ya bwawa hili. Niseme machache katika siku ya leo nikiwepo mkoani Kigoma. Lengo la ziara yangu kama nilivyosema awali, nilikuwa dhamira yangu kuelekea Mbeya, alafu nitembee takriban mikoa minne. Lengo la ziara ni moja tu, ni yupi hakufanikiwa, kwa sababu tunataka kupanua wigo wa uzalishaji, lakini wigo wa SADC kwa jumla. Lakini tunawezaje kwenda mbele zaidi pasipo kujua kosa letu ni lipi? Na tunajuaje kosa bila kukutana na mtu husika? Aidha tujue tumekosea sisi au amekosea yeye. Tunamrekebisha vipi au tunarekebisha vipi ili aweze kuwa imara zaidi, aweze kufanikiwa kutokana na changamoto inayomkabili kwenye safari yake ya maisha. Tumesema wazi kwenye vyombo husika, tumesema wazi kwenye dunia, na dunia inajua hilo kuwa TR Msigwa anasema, sio kusema tu, na anathibitisha anachosema kuwa kuna uwezekano wa kuondoa mistari miwili na kuacha mstari mmoja. Nitakupa mfano mzuri sana unaoendelea sasa, na kwa kweli ningetumia fursa hii kuwaomba Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Gharama za maisha zimepanda sana. Jana nilialikwa sehemu nikawa nakula maharage. Namuuliza bei ya maharage, ananiambia shilingi 3,500. Lakini leo nilikuwa nauliza Dar es Salaam bei ya maharage ni shilingi 4,000. Maana yake nini? Ukichukua shilingi 10,000 inawezekana isitoshelezi vizuri, inatulazimu tupige rakaa moja. Kama tutafanya rakaa tatu, kwa maana chakula cha asubuhi, mchana na jioni, 10,000 inaweza isiwe rafiki ya kutosha katika kiwango hicho cha matumizi ya siku moja. Lakini leo ndugu zetu wawili wako kwenye vita kali sana, Muirani na ndugu yetu Muisraeli. Inaweza ikasambaa vita hii, lakini kwa nini nimeleta mfano huu? Najaribu kukuonesha namna gani ya kujipanga. Muirani ameishi kwenye vikwazo takriban miaka 40. Aliyokuwa kwenye vikwazo ndio tunachokiona anachokionyesha kwenye dunia leo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mimi sio mtaalamu wa vita na wala sio mchambuzi wa silaha au wa mambo ya kimataifa. Nimechukua nukta hii kukufahamisha ubora wa kujipanga. Unapojipanga vyema kwenye kila jambo, matokeo yake huwa mazuri zaidi. Na sisi moja ya kujipanga kwanza ni kujisahihisha, kujikagua, kujitambua. Ndio maana tunafanya ziara katika mikoa, na ndio maana nimetoa wito mkoani Kigoma. Ni yupi, nina watu wengi sana Kigoma, ni yupi hakufanikiwa? Tukutane naye. Kwanza nimeona waliokuwa wanatumia chai wanatumia tofauti, nimewaelekeza na wamenipa majibu mazuri na wao wamefurahi. Lakini kubwa zaidi ninakuja kuonesha ubora wa kile tulichokuwa nacho na tija yake na faida ya kujivunia vyetu kuliko kujivunia vya wenzetu. Nitaonesha siku ya Jumapili. Ukitembelea mitandao yangu ya YouTube, TikTok na mitandao mingine utaona nathibitisha ninachofanya kuliko kusema ninachojua. Kusema unachojua ni hatua nyingine, kuthibitisha unachofanya ni hatua nyingine. Kwa unakuja kuthibitisha ninachokifanya. Niliahidi nitaanzia Mbeya, lakini ikanilazimu nije mkoani Kigoma kwa haraka zaidi. Na Jumanne, Mungu akipenda, nitamaliza ziara yangu mkoani Kigoma na kueleza wapi nitakuwa, Lakini ziara yangu ina takriban mikoa minne au mitano. Baada ya hapo sasa tunaandaa namna gani tutaikamata SADC kwa jumla. Hili ndio jambo ambalo sisi tunakusudia na tunalitarajia.